Okay, nimepata nafasi nyingine ya kukutana na dadangu Shilole na siku ya leo ndo imezinduliwa rasmi Shishi Food hapa Area D mkoani Dodoma. Dadangu Shilole, heshima yako kwanza.
Asante.
Hongera sana ise, nimeona viongozi mbalimbali wa serikali wamefika kama walivyoniambia jana. Hebu zungumza kidogo furaha yako kuhusiana na kutimiza jambo hili kubwa kwenye maisha yako pia.
Yaani kiukweli, yani furaha nilionayo haielezeki. Yaani nimefurahi. Unajua kufurahi? Yaani nimefurahi sana, sikutegemea kuona viongozi wakubwa kama hawa wote wamekuja kunisupport. Kweli kuna kitu ndani yangu nimeamini. Na natumai wanafurahishwa na ninayoyafanya, mapambano yangu, ndio maana wamekuja. Yaani nimefurahi sana, sana sana sana. Yaani sana, sijategemea. Sio kawaida.
Zungumza pia, nimesikia Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema kuna Shishi Food International. Hebu zungumza hii kidogo pia mashabiki zako waweze kufahamu.
Yaani kiukweli Shishi Food International inakuja tu. Nategemea kupanuka zaidi kwenda hadi nje ya nchi kama ambavyo dada Ummy Mwalimu amesema, ananiona mbali. Anaona mapambano yangu, anajua mapambano yangu way back. Kwa hiyo plani yangu mimi ni kuwa na biashara ya chakula, kila sehemu mtu ale chakula changu, ndio maana yake.
Lakini pia umemzungumzia shemeji yetu Romi kwa namna ya tofauti kabisa. Support yake pia kwako anaonekana ameplay part kubwa sana licha ya kuwa amekuja muda mfupi kwenye maisha yako. Hebu zungumza pia jinsi gani anavyoendelea kukupambania.
Mimi kwanza ni mshukuru sana mume wangu kwa kunisupport, ananisupport sana, ananifanya kichwa changu kinatulia. Nafanya vitu vikubwa kama hivi. Hanipi stress zinazonifanya labda nianze kuwaza hiki na hiki. Ni mtu ambaye anapenda nifanikiwe. Anajua nikitulia kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo ni mwanaume ambaye understanding sana, ananielewa mimi ninafanya nini, mimi ni nani kwenye jamii, nafasi yake hii kwake iko. Kwa hiyo ni nampenda sana mume wangu. Yeah.
Unaweza ukatubia siri kidogo kama utojali pia investment ambayo imetumika mpaka jambo hili limesimama.
Of course ukiangalia tu mwenyewe unaweza kuona investment ambayo imetumika ni kubwa, lakini ndio kwenye upambanaji tunawekeza ili tupate. Yeah.
Neno moja kwa wanawake wenzako ambao wanataka pia kufikia ndoto za dada yangu Shilole.
Nataka niwaambie kwamba wanatakiwa kupambana bila kuchoka, wasichague kazi. Maisha ya sasa ni magumu sana, yanahitaji usaidizi. Wasikae nyumbani, wasichague kazi kusema kwamba kwa labda yeye mrembo atataka kufanya kazi hii kutokana na urembo wake. Hapana. Mimi ni mrembo sana. Lakini kwa nini niko kwenye biashara ya masufuria kama mlivyoona kwenye makuni huko? Nimeamua kuwa mimi, yani natafuta hela yangu kwa njia yangu mwenyewe ni sahihi. Kwa hivyo muda ndo huu, waamke wafanye kazi, fursa zipo. Serikali inataka kuona watu wanaopambana. Hata Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu anasema wanawake ni nguvu kazi kubwa ya taifa. Tuamke, tupambane, tufanye kazi, tuache kujipoteka. Yeah.
Shishi Food imehamia Dodoma, lakini kwa story ambazo nimezisikia mdogo wako Nandy ana Nandy Festival Mwanza, lakini baada ya hapo atakuja Dodoma. Vipi pia na kwa wasanii wengine kama Diamond Wasafi Festival nini, kama wakija kwenye mkoa wa Dodoma means kuna uhakika wa kupata chakula kwa Shishi 100%. Zungumza kidogo pia kuhusiana na hii.
Nitafurahi kuona wamekuja hapa na kula chakula Shishi Food kwa sababu wanakitambua. Nitafurahi tu kuona hivyo kwa kweli. Yeah. Yeah. Nitafurahi kuwaona na kina Nandy, kina B Level Bar na wasanii wengine wote wakija kuniunga mkono. Nitafurahi.
Baada ya Dodoma, plani zipo kwenye mkoa gani Tanzania?
Tuombe Mungu baadaye Mwanza. Yeah.
Okay, zungumza na wakazi wa Dodoma, zungumza pia kwa ujumla kuhusiana na biashara yako.
Wakazi wa Dodoma nimekuja, mnipokee. Ndo kazi ndo imeanza hivyo. Shishi Food ipo kuanzia asubuhi, tunatoa huduma za supu, mchana lunch mpaka saa 6 usiku dina. Kwa hiyo tunawakaribisha, bei zetu ni kawaida kabisa, mtu yote anaweza kuafford kuanzia 5,000 na kuendelea. Tunafanya catering sehemu zote za shughuli za maharusi nini, tunafanya delivery kila sehemu hapa Dodoma. Yeah, nitaweka na namba ya simu watu wataweza kuitambua.
Sawa, tumalizie. Umepiga kura lakini kwa mdogo wako Nasibu.
Yeah, nimempigia kura Nasibu. Yeah, nilikuwa mtu tena nilikuwa sijui jinsi ya kupiga kura. Kuna mtu akanielekeza, nikasema lazima nimpigie kura.
Akipata ajue na mimi dada yake nimempigia kura yangu ya ushindi. Tena tumepiga kura mimi, mume wangu na wafanyakazi wangu wa Shishi Food. Yeah.
Ambao wanapinga hii kwamba nani wa Tanzania pia Diamond asichukue.
Wanaopinga wanakuwa wana roho mbaya. Tunaipendeza kwa sababu Nasibu ni mtu ni Mtanzania. Ni msanii wetu mkubwa ambaye anawakilisha nchi yetu. Unavyopinga unapinga unataka nini? Hiyo ni roho mbaya, uchawi huo. Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako. Kama kuna ambacho ungetamani kuongea sasa hivi,
Yaani sina, nimechoka, niko hoi. Unajua tangu saa 12 asubuhi naamka kwenda sokoni mpaka sasa. Heka heka zilikuwa nyingi, lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah kila kitu kimeenda sawa. Karibuni sana Dodoma, Shishi Food, kula kujigaragaza.
kula kujigaragaza kama alivyozungumza dada yangu Shilole. Unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini ili niweze kufahamu kama kuna chochote pia unataka kukijua. Mimi nitamtafuta kwa wakati mwingine nizungumze naye kwa ukubwa zaidi. Mimi naitwa Eid Mola, behind the camera anaitwa Mkogoti. Endelea kuenjoy. Kama uko Dodoma unafanyiwa delivery sehemu yoyote ile ambapo upo. Shishi Food, kula kujigaragaza. SamMisago TV, we out you.
Anapambana sana mume wangu, ananipush. Unajua tuseme ukweli, watu wanaamini kwamba kuwa na mwanaume tajiri ndio maendeleo. Ni uongo. Mwanaume tajiri atakutesa, lakini mkiwa na mwanaume mnafanya maisha wote, mtaheshimiana. Wanawake wapendeni wanaume wa aina yoyote, sio lazima awe na mihela ndio mumpendane. Hapana. Mimi nampenda kipenzi changu, anatoka kwa dada yangu Umi. Odo, watu wa Tanga wanamuita Odo. Kwa hiyo nimeolewa naye na soon as possible jamani, tutawalika. Dada Umi anajua shughuli itakuwa tarehe 27 pale Dar es Salaam. Tutashughulikia kidogo, itakuwa reception Daumi, eh? Ile reception eh? All right. Kwa hiyo watakaopata mwaliko watakuja, tutashare nasi mambo mawili matatu. Tunaomba tukapate picha. Time is going.
Makofi kwake Shishi Baby. Mgeni rasmi tayari ameshafika na moja kwa moja anakwenda kutukatia utepe wetu kwa ajili ya kuifungua rasmi Shishi Food Dodoma. Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Tamaduni na Michezo Innocent Bashungwa ndo anakwenda kutufungulia rasmi Shishi Food. Utepe ukikatwa nitaomba kelele nyingi sana. 1, 2, 3. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Jason. Inaitwa Shishi Food. Shishi ana shughuli ndogo. DJ Massive in the house. Asante sana Bashungwa. Innocent Bashungwa mheshimiwa. Asante sana Katambi. Asante sana Binamu Bananga. Karibu sana. Yes. This is Push Up Music. Ndani ya